Yes, bana, kwenye exclusive interview tunaye Omari mwenyewe, au sio? Marioo Mnyamwezi, mzee wa kupoa siku hizi mimi naweza nikamuita hivyo kwa sababu the way ambavyo pia mshikaji ana dress sio poa. Da bana, sio kwa mipozo hii mdogo wangu.
Mambo ya kawaida Roja.
Hongera sana mzee, unawaka mpaka unaboa.
Nashukuru mzee wangu.
Okay. So far hongera sana, moja kati ya wasanii ambao pia wanafanya vizuri sana this time around na Marioo. Of course navyokaa ghetto, tunakaa na washikaji tuna relax na enjoy sana bana. Umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao pia wana muziki mzuri sana, au boy mwana.
Nashukuru kwa sababu pia ni kitu ambacho nimejizatiti kukifanya. Pia nimeamini sana kwenye muendelezo. Nimeamini kwamba nikitoa kazi bora zaidi na mimi nitakuwa bora zaidi. Kwa sababu nimeshafanya kazi bora, kwa hiyo inabidi nifanye kazi bora zaidi. Na nikifanya kazi bora zaidi na zaidi, kazi bora zaidi zaidi na zaidi, ili tuendelee mbele. Yes.
Sawa. Moja kati ya comment ambazo pia zinazungumzwa na mashabiki mtaani ni jinsi ambavyo pia projects zako the way ambavyo zinakuja. Mzee baba, unawatia stress mpaka kazi zako. Unakutana na kitu kama hiki?
Mimi sidhani, kwa sababu brothers hawezi kupata stress kwa sababu wanajua kwamba natakiwa kufanya hivyo. Yes. Hata wenyewe pia tayari tunawapa heshima kama kaka zetu au dada zetu. Kwa hiyo na hao lazima wajivunie kuona vijana wanakuja wanafanya vizuri, wanafanya ile kitu roho inapenda. Wanafanya maendelezo ya kazi zao, maendelezo ya career zao na vitu kama hivyo. Yes. Kwa hiyo sidhani kama kuna brother au sister yote ambaye anaogopa.
Maneno ya waja sasa mtaani mengine Marioo ni kwamba Marioo bwana, umekuwa unatia sana stress. Narudi tena nyuma, umetia sana stress wakubwa zako, kaka zako, na ikapelekea pia kumbe tena Konde Tembo aka kufuta verse yako.
Hamna bwana.
Nasikia mpaka ulikuwa ushaingiza kabisa Marioo.
Hamna kitu kama hiko. Mimi mwanajeshi mwanangu, yani ni brother yangu, unajua. Tofauti tu tunakuwa kwenye muziki, mimi na yeye tunatoka. Yani mimi na yeye kwa mfano ikiwa ile kwamba bwana sasa tunachukua watu waliotoka kusini wakae huku, kaskazini wakae huku, mimi na yeye tunakaa kwenye kundi moja. Kwa hiyo tayari ni ndugu yangu.
Sasa kwa nini mpaka leo ile collab yenu haijatoka? Tuliona tu picha tu afu mwisho siku hatujaona kinachoendelea.
Mimi na yeye tumefanya wimbo upo, na alikuwa na project ya albamu yake. Kwa hiyo tukawa tumesubiri ipite, na mimi nikaa na project zangu nyingine. Sasa hivi kuna project nyingine ya IBRAAH. So lazima ahakikishe kwamba anamshika mkono vizuri ili hata yeye akiendelea na mishemishe nyingine, bwa mdogo pia naye anakuwa anajiweza. Kwa hiyo mimi na yeye ngoma yetu sisi haina haraka, tayari tusharekodi. Kulikuwa hakuna safari ndefu kama safari ya kuweza kukutana mimi na yeye, tukatengeneza nyimbo, tukakaa studio, tukafanya nini. Umeshaelewa? Kwa hiyo sisi tayari tushafanikiwa kutengeneza nyimbo na muda wote inaweza katoka, tutaambia tu. Na sisi kwa sababu hatutaki kuwaletea watu nyimbo, hatutaki kuwaletea watu wimbo, tunataka tuwaletea watu muziki. Ni kwamba sisi tunakuja kutambulisha muziki kwamba bwana mimi na Harmonize tunatoa nyimbo ni muziki. Kwa hiyo inabidi tukae tujipange, tutengeneze kitu kizuri, lakini hana noma.
Marioo, unawakosha sana watoto wa kike, unaliamini kwenye hilo?
Of course.
Na mambo yako ni makubwa kweli kweli.
Sana ngoma sio zinakuwa kali.
Mpaka ikapelekea tena za chini chini bana, maneno ya waja. Kumbe tena officialini, kumbe alikuwa shemeji yetu wa kimya kimya.
Roja bwana, biushe. Hamna.
Nasikia ulianzia kwa Nicole. Ilikuwa mwaka jana ile.
Hapana.
Na alikuita pale kwa auntie, nasikia.
Wa?
Kwa auntie Ezekiel pale.
Hapana.
Uliwahi kwenda hujaenda? Kesho mwezi mtukufu mzee wangu.
Kwa Ndizike mimi sipafahamu bro. Sorry. Yeah. Wapi? Nyumbani kwake?
O, pale kwenye kile kibacha.
Kwenye baa yake? No. Hapana. Sijapata bahati ya kufika.
Mjawahi kwenda kukutana na Nicole hata siku moja?
Sijawahi.
Apia.
Ha?
Apia Marioo.
Sasa sijawahi bana. Mbona hivyo tuje nikumbanishe.
OFFICIALYYN.
Ushauri pia hapana.
Pia.
Wallahi. Unanitafutia ubaya.
Unawakosha sana Marioo.
Ah, sana.
Sasa kwa nini Marioo uwaga hutaki kuweka private, I mean kuweka public mahusiano yako?
Bado tu mzee wangu.
Kama nitapata mashine fulani hivi ambayo naona yes, nitaiweka tu. Watu wataona tu. Wakae kaeni tu karibu na Instagram yangu Marioo_TZ.
Kwani mashine kama officially haifai kuwa kwa deserve kuwa mzee ukakaa vizuri kabisa ukaishi?
Mzuri, lakini sasa sio yeye. Sio yeye ambaye yani yeye mimi na yeye hatujakubaliana kuhusu hayo masuala kwamba yeye awe mpenzi wangu dunia nzima ijue au mimi niwe mpenzi wake. Hatuna hayo mahusiano. Mimi na yeye ni washikaji tu kawaida.
Sema unanikataa sana mdogo wangu. Marioo, by the way, nakumbuka interview yako moja uliwahi kuzungumza ukadai kwamba ulishaga form 1 ukashindwa kuendelea na shule. Kitu gani kilipelekea ukashindwa kuendelea na shule?
Mazingira tu yakuwa mazuri home. Nikisema mazingira yakuwa mazuri home, kila mmoja anaelewa. So sikuweza kuendelea na shule, na sema ambako wazazi wangu waliamini inaweza ikawa plan B, njia mbadala, ndo gereji ambayo nilikuwa nimeenda kufanya pia.
So una plan yoyote labda maybe mwisho wa siku uje ujiendeleze kimasomo na vitu kama hivyo?
Inshallah.
Mbona imekuwa au muziki ushakolea mzee wangu?
Amna. Unajua mimi tayari na elimu hapa nilipo. Yaani elimu niliyokuwa nayo inanitosha kuendeleza kipaji changu, kufanya na vitu ambavyo vingine na experience navyo. Kwa hiyo sidhani kama nitaingia tena darasani nianze kusoma what is matter, what is science, mathematics 42 minus 2 ngapi? Sidhani, lakini yes.
Okay. Of course pia umesikiza Bedroom Remix au sio? Kiroho Safi, mshikaji gani ambaye pia amefunika sana kwenye Bedroom Remix? Kiroho Safi ya moyoni. Najua unasikiliza sana hip hop, washikaji zako wakina Lunya, wakina Moni, wakina Country Boy.
Bana dai bwana hii. Ujue imebidi tu mule mtu atasifanye pesa mbaya. Yaani man wameua, sio swala dogo. Kila mmoja kaua kwenye upande wake yani. Hakuna mtu ambaye kati ya verse ya kawaida mule. Kwa hiyo da wameua wote.
Mmoja Marioo, mmoja tu.
Nitafute next time. Ngoja nisikize tena vizuri.
Sawa. Anyway, by the way pia unanikosha ni ngoma fulani na video moja kubwa sana. Bonge moja la video. Dai bana, mimi nilipoona mara kwanza nikasema da, kwanza ile bebe ambayo imetokea kwenye video nikasema Marioo kamtoa wapi huyu mtoto?
Yule yupo anapatikana kwa Don Masha. Kampuni ya Don Masha.
Okay, by the way hongera sana, video moja kubwa sana Marioo.
Nashukuru, asante.
Okay, kama kwa haraka haraka hivi tukiangalia video imetengeza mazingira gani, labda mmeshoot kwa siku ngapi, video imecost kiasi gani?
Video tumeshoot tu siku moja na imetumia hela nyingi kiukweli, kwa sababu video za design ile huwa zinatumiaga mpunga mrefu sana kuliko kama inatosha au labda haya yetu tulivyoshoot. Kwa hivyo tumeinvest. Yeah.
Do you think itafika kwenye level ambayo pia tulikuwa tunaitegemea kama ilivyotoka Raha inatosha kwenye kipindi hiki cha corona?
Sasa unajua mimi jukumu langu ni kufanya tu mwendelezo wa muziki mzuri, lakini kuhusu kutengeneza labda hit kubwa zaidi au ngoma ikahit, hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo sijajua, lakini ni ngoma kali sana, watu wamepokea vizuri, mapokezi yake ni mazito. Yeah.
Okay. Uliwahi kupata bad comment yoyote labda kwenye ngoma zako ambazo ulishawahi kutoa before?
No, like
Ngoma zako labda kama inatosha, Raha na ngoma zingine ambazo ulishawahi kutoa before?
yeah, kabisa. Ujue mara nyingi inavyokuwa ni kwamba thamani ya kitu huwezi kuiona hapo hapo mpaka kipite ndo unaona kwamba bwana, sema kweli ile ilikuwa balaa. Ushansoma. Kwa hiyo kwa sababu tayari na experience ya kupokea hizo comments, naweza kusema ni sawa sawa tu na ngoma zangu nyingine zilizopita. Inawezekana pia hii imezidi. Lakini kwenye kujua kwamba hii itahit zaidi au zaidi ya Raha labda au chini ya hapo, nitajua mpaka hii nao nikishaacha nikishatoa ngoma nyingine, hii ndio nitajua kwamba Unanikosha ilivyohit imezidi Raha au imerudi nyuma kidogo.
Kwa hiyo jukumu langu ni kutengeneza muziki mzuri, kuwaletea watu muziki mzuri waendelee kuenjoy. Lakini kuhit ngoma ni mipango ya Mungu, japokuwa kuna mipango, japokuwa kuna vitu tunakuwa tunafanya kama video kali, yote ni mazingira ya kutengenezea ngoma kufanya vizuri. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu imepokelewa vizuri sana. Mwenyewe umeona ambavyo tulikuwa tunasumbua kwenye kila sehemu na hiyo ngoma, YouTube sijui na kila mahali ambapo muziki unapatikana.
Okay, sawa. I remember last time wakati mmeenda kwenye tuzo za Sound City ile mlikuwa na Istukiz na Chibo sio Simba, mliposti picha nikawa na wish pia kuna collab inakuja, lakini pia mwisho wa siku nikaona zile picha Marioo ulizifuta kwenye Insta yako, ilikuwaje?
Mi sasa hivi kwenye Insta yangu kuna posti kama sijui 80 na kitu kama hiko. Ni yani mimi ujue, yani jinsi mimi nilivyo, yani inakuwa nawahi sana kujishtukia yani. Kwa sababu bwana imekuwaje? Mbona nimefika hapa unajua? Kwa narudi nyuma najiangalia naona hapana. Sasa inabidi nina unyama fulani mwingine. Ndio maana huwa picha nyingine nakuwa nazipunguza kwenye page yangu. Kwa sababu tu unaona mbona tena hii sio kali. Yaani ilikuwa kali alafu sasa hivi da mbona kama sio kali. Ndio maana huwa nafutaga. Lakini haikuwa na maana eti mimi kutoa zile picha za nyuma. Basi tu sometimes nakaaga naona hizi mbona kama zina unyama. Kuna kipindi page yangu tutaiacha, nitakuwa sifuti chochote kwa sababu ni kumbukumbu. Si ushanielewa? Lakini kuna siku tu nilikaa nikapitia pitia picha ambazo kwenye page yangu sio kali, hazina quality hiyo, nikazipunguza. Lakini haijamaanisha chochote kwamba eti hapana, hapana. Mimi na appreciate.
So tutegemee pia kuna collab yoyote ambayo pia very soon itakuja kati yako na Diamond, si ndio?
Inawezekana kwa sababu pia ni mtu ambaye mimi namkubali. Yeah.
Anyway, once again hongera sana, moja kati ya wasanii ambao pia wanapendeza sana Marioo pamoja na wewe. Tukiangalia kati ya washikaji watatu hapa, tunamwangalia Jux, tumwangalia pia Ahmed PhD, tunamwangalia Marioo. Nani ambaye pia anapoa?
Kwa nini umeniweka?
Nimekuweka kwa sababu unapoa sana.
Sasa mimi hapa huwezi kuniweka eti na Jux kwamba Marioo na Jux anapoa. Ushanielewa? Yaani haiwezekani. Lakini mimi kwenye dunia yangu, kwa generation yangu,
King of New Generation.
mimi naweka mzee wangu. Naweka. Lakini ukimzungumzia mtu kama Juma Jux ni role model kwenye masuala ya uwekaji. Mzee wangu.
We
Si pia amechangia kunifanya mimi nikawa sasa naweza hata kusifia kwamba bwana Marioo sema unapendeza. Kwa sababu kashanisema sana, Marioo hutaki kuvaa hivi vitu, nini. Mimi Jux kasha kuniita kabisa nyumbani kwake. Unaona hivi vitu ndio unatakiwa uvae hivi. Fanya hivi, anaenda anatolea manguo mapya nini. Unaona Marioo tupia hii nini kwenye show ya Fiesta kama ile ya Dodoma alinivalisha yeye. Kuna koti moja nilivaga Arusha hivi, laser hivi nyeusi. Ni yeye Juma Jux. Kwa hiyo nashukuru pia na katikati ya watu ambao wanasimamia kwenye masuala ya mavazi wamepigana na nasema leo tutakutandika hata bakora. Lakini unatakiwa uvae hivi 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 hivi, wewe mzuka wako unatakiwa uvae hivi, wewe level of unatakiwa uvae hivi. Juma Jux pamoja na Jinako wameweza kupambana sana kwenye hilo swala. Mpaka sasa hivi wenyewe hata wasiponiambia kitu wananipigia simu. Jux ananiambia mdogo wangu, naona vitu vimekaa. Unajua?
poa.
Unyama sio mchezo.
Unanikosha ni project mpya ambayo pia umekuja nayo muda huu, au sio? Na before ulikuwa na project ambayo pia ulifanya na kwa Moko pia. Kwa nini imekuwa ni project mbili kwa Moko sasa hivi?
Moko nilikuwa nimeenda, nilikuwa nasikia sound yake, anafanya vizuri, anafanya kitu ambacho napenda. Na kuna baadhi ya beats zake pia nishawahi kuzisikia, nikampelekea na producer mwingine nikamwambia fanya kitu fulani kama hivi. Kwa hiyo nikaona haina haja ya ngoja nimfuate, nikamfuata, nikafanya naye ngoma ya kwanza. Nikawa nimependa ufanyaji wa kazi. Mimi na yeye chemistry yetu ikawa nzuri. Kwa hiyo kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, niko naye karibu, tunafanya kazi kwa pamoja. Na ndio maana nimefanya naye ngoma nyingine ya pili, nitafanya naye ya tatu, ya nne na ya tano na ya sita na ngapi. Hivyo na lakini simaanishi kwamba nimevunja undugu na producers wangu nilikuwa nafanya nao kazi zamani au familia yangu kina Kimambo, kina Abba Process, Black sijui niko nao wote pamoja, na nikichukua kazi yangu kwa Moko nampelekea Abba. Aba anaweza naye akasikiza kwa sikio lake na mie. Lakini hajai hata siku moja kusema hapo kuna tatizo lolote. Ndio maana hata mimi pia Moko nimempitisha moja kwa moja.
Okay.
By the way, umefanya kazi na managers wengi sana kwenye career yako na sasa hivi unasimamiwa na D-Fighter. Ni kwamba D-Fighter ni mtu fulani ambaye pia hana mchezo mchezo. Marioo akizingua kwenye interviews, Marioo akizingua kuja location kwenye video, nasikia D-Fighter huwa na mind sana.
Yes, of course lazima amind kwa sababu pia akinichekea chekea, akinisikiliza tu mimi kila ninachosema hatuwezi kwenda kokote. Kwa sababu mimi naweza kaniambia bwana mdogo wangu kuna interview itabidi uamke saa 1 saa 12 na meneja bwana, unajua akinikubalia mimi kila siku, akinikubalia mimi kila siku, mwisho siku tutakuwa tunakosa hayo mazingira. Tutakuwa tunakosa hayo mazingira. Kwa hiyo lazima na yeye awe mkali kwenye kazi yake. Kuna sehemu anaona kabisa kwamba pesa hapa nilikuwa ni mwenye huruma msanii wangu, kuna sehemu anaona kabisa hapa kwa ratiba ya Marioo ilivyokuwa hivi hivi hapa haiwezi. Kwa hiyo lazima nitengeneze mazingira hayo. Lakini na meneja mzuri ni meneja mkali. Mkali kwa maana ya kwamba anaweza akamwambia msanii wake kitu hata msanii asipopenda. Kwa sababu kuna vitu vingine wewe huwezi kuviona saa hizi. Meneja anaweza akakwambia kitu fulani ukambishia, lakini baadaye ukaja ukakiona. Lakini kwa sababu ule ni uwanja wake, ni dunia yake yeye, na anaelewa kazi yake anafanya vipi. So inabidi tu nifuatishe. Lakini sidhani kama tulishawahi kugombana. Yes.
Marioo ni mmoja kati ya watu ambao pia walikuwa wanaonekana wana kiburi sana. Ilipekea pia hata nakumbuka last time ulizinguana hadi na Kimambo. Nakumbuka kipindi kile. Ulimaliza kumbe.
Mimi sina kiburi bwana. Hataki mambo mwenyewe anajua. Sema tu kuna vitu viwili vitatu tu vilikuwa havijakaa sawa, na mimi mwenyewe kisukari kanipanda na yeye sukari kampanda. Nikamwambia bwana, unaletea mieyusho bro. Kwa hiyo zile mdogo wangu siku unaletea mieyusho, ushakuwa star na nini, na mimi naambia unaletea mieyusho, ni aje wewe? Tumetoka mbali na nini na nini hivyo. Lakini mwanangu, mambo unajua mtu fulani hivi. Yaani anakuchekesha mpaka anakufanya unalia. Yeah.
Sawa. Yaani by the way pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia umekuwa na ngoma ambazo hauna ngoma moja hata mbaya, au sio? Lakini pia tumeona new generation zinakuja sasa hivi. Tumeona kuna Dogo Ibraah wamekuja, wakina Zuchu wamekuja. Kuna ile who is the king of new generation? Bana, kaligi fulani hivi kadogo kanaendelea sana mjini na tukawa tupiga piga story na washikaji mtaani bana. Wengine wanasema Marioo ndio king of new generation. Hivi ulikuwa unaichukulia chukuliaje ile kwamba fulani ndio king of new generation, na by my side mi una deserve kabisa kuwa king of new generation?
Unajua bwana, hivi vitu kama ukiwa hauko imara unaweza vikakupa stress. Kwa sababu utajiona mbona mimi nipo nafanya vizuri nini. Hivi ni vitu tu vya kupanga. Hata wewe mwenyewe leo unaweza ukaamka ukajiita wewe ndo mfalme wa interviews kuliko LILOMMY, kuliko Dozen, kuliko mtu yoyote. Kwa sababu wewe si mwenyewe tu unaamka
Kwa hiyo unakubaliana na Ibraah king of new generation?
anaitwa na nani?
Si huko?
Sasa yeye anaitwa na jeshi, bosi wake.
Kwa hiyo ukubaliani kabisa.
Kwa hiyo mimi siwezi kubaliani. Yeye siwezi kusema sikubaliani. Lakini kiukweli hawezi kuwa mfalme. Unatoa tu, yani umekuja tu umetoa nyimbo moja, hawezi kuwa mfalme. Lazima watu tukupitishe. Hata sisi tulikuwa kwenye, hata sisi ambao sasa tuko kwenye game, lazima tu, kwa sababu ujue ufalme unajua unakuja vipi? Ufalme unakuja pale wewe unapopitishwa na wasanii wenzako. Yaani wananchi wakishakupitisha, alafu sasa waje wakubali sasa watu ambao uko nao kwenye game ndio unakuwa mfalme. Lakini ufalme huu labda sio kina Ibraah, sio kina Zuchu, huu ni ufalme tu wa kupewa majina. Au malkia tu, huyu malkia. Kwa sababu huwezi kutoa nyimbo moja tu uwe tu ukawe mfalme. Ushanisoma. Labda kwenye kutabiriwa au anaweza kaja kuwa mfalme, hiyo ni sawa. Lakini ufalme mara nyingi lazima kwanza akubali watu ambao unafanya nao kitu kimoja kwamba bwana huyu mwenetu huyu sio poa. Na ufalme watu ndio wanakupa. Ushanielewa kwamba bwana huyu jamaa mfalme, mfalme wa nini? Mfalme wa kizazi kipya. Iko hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye uelewi unaweza ukaona hivyo vitu uko bwana kwa hiyo inakuwaje mimi nipo tu hapa sijui nini. Unaweza kupata stress na nini na nini, lakini kwa mimi naelewa hivyo vitu. Kwa sababu ndio hivyo. Kwa hiyo sio issue ambayo nishawahi kufikiria labda naweza ukaniuliza. Lakini yeah.
Kwa hiyo nani sasa tumvishe crown ya kwamba huyu ndo king of new generation?
Sasa hapo sasa mimi sijui nani apewe hiyo.
Sasa Marioo.
Kama na deserve sawa. Maana yake sio kitu kibaya sana, sio kitu kibaya japokuwa mimi mwenyewe nafanya kazi, ninapofanya kazi najua kabisa mimi ni nani. Yaani ninapofanya kazi katika hii generation najua kabisa mimi ni nani.
Hivi wanavyosema King of New Generation ni fulani. Hivi wanajifanya wamuone Marioo au?
Sasa wewe nani atafagilia biashara yako? Hiyo biashara yako wewe utajua wewe unaiwekaje? Lakini mimi biashara yangu mimi najiita mfalme, au mimi biashara yangu labda msanii wangu namuita mfalme. Kwa hiyo hivi ni sio, yani vitu hivyo vitu havimaanishi. Yani havimaanishi, na kila mmoja anajua tu hizi ni promotion na vitu kama hivyo. Ufalme sio kitu kidogo, yani kwamba wewe kwenye generation yako kama mfalme sio kitu kidogo, sio kitu cha mwaka mmoja au miaka miwili. Lazima kwanza ufanye mfululizo wa kutengeneza kazi nzuri, ufanye mwendelezo. Then baada ya hapo sasa wananchi wakupitisha kukubali kweli bwana wewe jamaa hatari. Alafu baada ya hapo wasanii wenzako sasa ndo wanakupiga saluti kwamba bwana man wewe balaa. Ndio unakuwa mfalme sasa. Yes, kwa hiyo
Basi poa, ina noma Marioo, thanks sana kwa ajili ya time yako.
basi poa, ndo hivyo bwana ndugu yangu bwana.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.